Hello my beautiful people, ni ajeni tena mara ingine. Hapa ni Bosco mwenyewe, the guy from the royal family, na niko hapa na Jonte mwenyewe, Jonte Fresh au si fresh, ni Jonte tu, but juu leo Eh?
Sasa mi si fresh. Enyewe saa hii mi si fresh.
Sasa hii sasa kuna time ya kuwa fresh juu vitu zimekuwa mbaya sana. So guys, as you know, vitu hazijakuwa poa. Mimi naomba tu sana msaada yenyu, help yenyu, kila kitu yenyu. Hiyo namba inakuanga hapo chini sekangi ya mchezo. Hiyo namba ni ya kunipigia. Unaweza tuma kuuliza hali, kuuliza kama nimekula.
Muuliza hali, ako aje, alilalaje,
Saa ingine ni ngumu nilalaje. Saa ingine si utaka tu mtu wa kutuongelesha. Unaona hii namba? Call me tuongee, si ndio? Hizo support yako kidogo, labda mtu amebarikiwa hapo anasema acha kijana kunywa soda, mimi nakunywa. Mimi lazima nijitetee juu yenyewe sasa hakuna kazi Jonte. Si ndio?
kuna kazi. Sasa hii nimepigwa na stress vile nimesikia hizi mambo zimeanza tena sasa unatafuta kazi, unafuatwa, umeacha kutafuta kazi, unafuatwa, alafu ndo hiyo boom, Maxwell ndo amerudi. Sasa tutaenda wapi?
Sasa hiyo ndio swali ya mahali pa kwenda. Okay, unajua mahali pa kwenda na hatuwezi kosa kwenda. Juu mimi niko na faith. Hata kama si yote hizi vitu za mashetani, but nina wasiwasi sana. Hata mimi inafaa kabisa tutoke hii Nairobi kabisa.
Ya kwanza mimi watu niko around wote hawajui hizi story.
Hata mimi watu wetu wajui hii story, watu wetu wajui hii story hata kidogo.
Ni nyinyi tu mnajua.
Hakuna mtu wetu anajua hii story. Na ndio maana sitaki kuleta mtu wetu wa familia hapa mbele ya kamera. Juu
Ule mama akajajua.
ule mgani ule amekuweka.
Wacha kusema ule ameniweka. We sema tu ule mama akajajua.
Oh, but sasa nyinyi mnaendeleaje huko kwa nyumba na mama yako?
Mwisho uliniona ni lini?
Hata sikumbuki. Sijui ni juzi ama ni siku gani.
Jijazie.
Umekuwa wapi? Amekufunga, amekuchapa curfew nini?
Mimi sitaki story bana. Mi hata saa hii kuna baridi nafaa kurudi home nilale, mi nimechoka.
Kule home wapi?
Ah.
Kwa mama.
Siko mama, kwani niko na home ingine gani?
So na hii baridi unaenda kulala kwa sex.
Wewe unajua wewe unakuanga na shida wewe. Sasa wewe hebu niangalie tu Bosco. Of recently vitu zimekuwa zikifanyika. Mi bado utaniangalia ati unasikia nikisema ninaenda home kwa sex.
Unaweza taka kabisa tuende kwa mama atupe story ndio si pia tujue nini mbaya na side yako. Hata kama tuko na shida zingine but yako pia inakuwa mbaya.
Uende kwa huyo mama. Nakuhurumia. Uende kwa huyo mama.
Kwani anakufanyanga aje?
Uende kwa huyo mama kufanya nini? Ati kufanya?
Si tujue at least story yako iko aje juu hautakuwa unatembea na bag kama mtu anauza condom na lens ya Airtel.
Ati we kaa unajipenda. Kaa tu hivi ukisikianga stori zake nikikwambia. Usitake kumwendea.
Juu si poa, mwanaume si poa kutembea na bag hivi kama tour guide. Juu yenyewe si poa. But guys, manze tuendelee sana kuombea Riaga pia. Doreen is missing.
Man.
Tumejaribu, mi najaribu kujitoa kabisa kwa hizi maneno. Hata naomba pia Mark kabisa sijipate kwa hizi maneno tena. Juu hii this time mi ni worse. Hii ni vita kati ya Maxwell na Riaga.
Unajua hapo pia huwezi kuwa sure. Ndio tunamwombea Mark asijipate kwa hizi story, lakini kumbuka Doreen ni shemeji yake.
Sinajua Doreen shemeji yake. Sasa unajua kuna vitu mingi lazima tu avoid sahi for now. Juu hata mimi najaribu kuavoid hata kama watu wanakaa suspicious, lakini mimi najaribu kuavoid kabisa. Sasa hii mimi sina kitu yoyote. Mimi sasa watu wananiambia nitoroke Nairobi, nitoke Nairobi, nitoka naenda wapi?
Unaenda na nini?
Naenda na nini? Hii gari si bure.
Aje.
Kukula si bure.
Unaenda unaomba kina Maxwell fare kidogo na kupoteza natokea.
Sitaki hiyo kwenda Mombasa ati sijui nimetoka hapa nimeenda kwingine, ile tu kudisappear chui. Alafu by the way guys, mimi ninakunga mnoma nursing. So kama uko na kazi ya nursing mnaweza nipatia.
Ha?
Si nursing ile kama kufunga mtoto diapers. Hizo si ndio nursing, hizo kufunga mtoto babysitting.
Sema babysitting. Wewe unajua nursing ni kitu kubwa.
Eh?
Sema kulea watoto.
Si kulea watoto, kulea watoto ni kugrow na mtoto kutoka chini hadi juu.
Acha kusema nursing. Babysitting. Na wewe unajua nursing ni kitu kubwa.
Babysitter na baby na babysitter ziko na tofauti gani?
Unaweza valisha mzee pampa.
Mzee.
Eh.
Si kuna kazi kaa hizo za kukaa na wazee.
Wewe unaweza huku kuosha, kumuosha kipupu.
Si mimi naweza, mimi napenda wazee. Mimi napenda wazee, watoto, wamama. But siwezi osha wamama, so msinitie kazi ya kuosha wamama.
Sio ndo nursing.
Hiyo ni nurse gani? Hiyo nursing yenye si nursing.
Ndio waanze kutafuta nursing ndio uone.
But kama mko na kazi huko nje ya kuweka kuchunga mtoto, kuchunga boma hivi, mnaweza niitia manzi.
Watchman.
Hata watchman mimi niko ready.
Mboch.
Na kunga mbaya vita sana hapo kwa gate, eh.
Watchman mboch.
Hata mboch kwanza kupika na kunga mbaya sana, ndio maana mimi hupenda kula, lakini siku hizi Kula tu kila kitu.
Sasa ukifanya kazi kama ngocho wewe umefikiria tu kukula.
Wewe umeona vitu zimefanyika hapa of late, hakuna kitu yenye imeenda sawa. Of late vitu hazijakuwa sawa, hata umeona.
Si ndio, unadhani mbona nimetoka from hiding? Nikijieka in hiding, hii inamaanisha nitafuatwa na nitakaa peke yangu. So lazima nikuje ni wa consult ndo tukue pamoja. Kaa kitu inafanyika, at least mnajua.
Sasa aje, sasa tunajuaje kitu ikifanyika? Unajua pia tuwezi kaa tu kama kondoo pia, ati sasa tunakaa tu pamoja hivyo alafu
Sasa hebu imagine kitu ifanyike. As in, ndio mjue at least niko safe na whatever. Sasa hebu imagine kitu ingefanyika vile umesema hujaniona for long, alafu hujui. Hivyo tu ndo nimeenda.
by the way nafaa tusaidie Riaga kutafuta Doreen. Hiyo ndio concern yangu by the way. Hata kama tunasema tujisijeka, nimefikiria tu saa hii but tumeona tusaidie kabisa.
Tunamtafuta, lakini sasa unajua alienda Mombasa sure.
Tumsaidie kabisa Doreen apatikane. Doreen apatikane. Mombasa si mbali. Unajua kuna vitu zingine.
Mombasa si mbali, Mombasa iko Kenya na tuko Kenya, lakini sasa hiyo Mombasa utembei na miguu.
Lakini kuna msee naaminianga kabisa. Kuna watu wengi nawajua wako na hizi ma connections za huko Mombasa. Naweza dandia hata gari.
Dandie lori.
Si unajua kujidandia lori. Si yes, unadandia lori hapo Mombasa Road. Unajua ukidandia Mombasa Road utafika Mombasa haraka.
Na
Jioni nje na tu Mombasa straight. Unajua Mombasa Road ni nanga straight hadi Mombasa. Ndio maana into Mombasa Road.
Wewe ni mgonjwa.
Eh?
Wewe ni mgonjwa.
So manze, kama unawatch video na sisi, keep praying for Riaga, keep praying for us, keep praying for me, keep praying for Jonte. Maisha imekuwa hard hapa nje. Oh, hii namba naika hapa chini, mimi narudisha, nipigieni. Tuma hata kitu hapo kwa hii namba. Najua leo mtanitumia kitu kidogo hapo.
Don't forget to subscribe.
Yeah, don't forget.
Hujawaambia leo wa subscribe.
Don't forget to subscribe. Usiwahi sahau kusubscribe kwa channel yangu. Sasa hivi vitu haziko sawa, najaribu kuwa sawa. And thank you so much for 1000 subscribers. Nikifika 2000 subscribers, najimwagia maji kwa kichwa live on camera.
Mimi nitakumwagia maji ya ice.
Utanimwagia? And by the way guys, my birthday is in this August.
Which date?
The 12th.
The 12.
The 12th ni birthday yangu.
Ah.
So tuna count bado?
Sijui.
Bado 10 days.
Leo ni bado 10 days.
So kaa kuna keki tuna sasa shida ni ati hii birthday yangu inipate kama nimeuliwa na mashetani ama kama ni zinanikimbiza.
Tuta celebrate hadi tutanunua keki, najua kuna fan amekukrashia hapa vibaya sana, atasema vibaya Hebu ona tu hii sura bana.
Ati kuna fana amenicrushia hapo vibaya sana.
Kuna mtu amemkrashia vibaya sana hapa, anasema Bosco kula keki.
Ama fana
Enjoy for once, enjoy. Umekuwa kwa shida na nini nini, for once enjoy hiyo siku yako.
najaribu kuenjoy life. Please mashetani Maxwell ikufikie kama wewe ni shetani wa ukwela. Na sio tu Maxwell ni Mjaluo. Ushaona shetani Mjaluo?
Sasa wewe unasema mshetani wa ukuela.
Ushaona shetani Mjaluo? Omondi.
Ati anaitwa Omondi. Naambia unaenda kwa mchawi, ati mchawi anaitwa nani Omondi?
Luos are not supposed to. Wachawi wanakuanga weusi.
Alafu
Ukiona mtu mweusi ujue mtu ni mchawi.
wanakuanga wakamba.
Sijasema wewe ni mchawi but
Wanakuanga wakamba.
Ukiona mtu mweusi ujue mtu ni mchawi.
Sasa mimi ni mchawi, by that hata sijasikia tu vizuri.
Sijasema wewe ni mchawi. But guys, kindly please. Mimi hata leo hata sina hata kitu huku. Tuko tu hapa tumerelax, lakini nimesota mbaya. Mimi najiongeleanga Jonte. Mimi niko dogo mbaya, niko down. Kitu niko nayo ni key.
Hata mimi nimesota.
Na hii key mnaona ni key tatu, sisi tunakuanga ni mbili. Ni ya choo na ya nyumba. Sasa hii ya choo ndio haijaitumika juu hata siendangi choo. Sasa utakunia na ukuli.
Sasa we.
Utakunia hewa.
Kwani hiyo bio, wewe ulimaliza biology inasema uko ukuli uendi choo.
Kufai kuenda. Sasa utaenda kufanya nini huko? But si tunaomba kabisa Mungu atusaidie, na huyu jamaa namjua huyu. Na Mungu atusaidie kabisa. So wacha tu tuombe. Kama we ni mpya kwa channel yangu, if you are new to my channel, kindly subscribe.
Anakujaje akikuangalia? Kwani mnajuana?
Kindly subscribe, namjua. Kindly subscribe to my channel, please, please, please.
Habari gani?
Mazuri.
Nzuri sana.
Uko salama? Habari ya masiku.
Tuko salama. Niko salama sana.
Tulionana naye wapi? Tushaionana, si ndio?
Nishai kuona kwa Benja.
Kwa
The investigator.
nakumbuka
Ati investigate.
Lakini shida na kunywanga pombe, sasa sijui kulienda aje.
mambo ya pombe, pombe niliwacha.
Oh.
Niliwacha pombe Saa hii nayo, so hata unaona bana. Ningekuwa na pombe singekuwa na kafi hata kama shavu kidogo.
Na sasa
Mm. Habari ya masiku.
sasa sisi tukusaidiaje? Mimi niko salama.
Mhm.
Ni mashida tu kidogo kidogo, at least we I know you by hii mark.
Mm.
Na kujonga na hii mark iko hapa, so
Mm.
sema we ni one of those hooligans.
Mhm.
Nasema fake haiwezi chukua kila kitu kwa mwili.
Ah, fake haiwezi chukua kila kitu kwa mwili. So kuna vitu zimetusumbua, so
Mhm.
niko mimi sijui nikuambiaje. I think umefuatilia hizo story.
Kama ni investigator si anaweza tusaidia na history ya Doreen.
Manze jo, kuna beshi yetu anaitwa Doreen na amekidnapiwa kwa Mombasa na sijui utafanyaje.
Amekidnapiwa kwa Mombasa.
Ako Mombasa.
Ai, kwani huku kwetu anakidnapiwa kidnapiwa. Unajua last ilikuwa Benja nilimsaidianga juu bibi yake pia alikuwa amekidnapiwa.
Sasa si ni bibi ya beshti yangu Riaga amekidnapiwa.
Mm.
Amepelekwa Mombasa na Maxwell ati wanataka huo dema oe huyo boy cha lazima. Like lazima.
Awe Maxwell.
Like cha lazima.
Mm. Maxwell sasa ni nani kwa story? Mm. Maxwell ni nani hapo?
Maxwell ni kijana mwingine hapo, haonekanangi sura, yeye kazi yake anafichanga tu sura.
Mm.
Sijui kama ushai waona wao wanavaa black black, haonekani sura.
Mm. Mm.
Sijui niseme ni kishetani.
Anavaanga tu nguo kama za huyu.
Hii nimevaa juu ya baridi.
Ama ni huyu?
Kuna baridi hata nashangaa wewe unatembeaje bila sweta.
Ah, sasa nimetoka tu pole pole.
Ulikuja na uliwota?
Nilikuja nayo wewe, siku hizi si mchezo wewe.
Mm. Mm.
Hata ni aje nilisahau kumwagia.
Mi niko sawa.
Lazima tujue, lazima tukue rada. Si ati mchezo.
Mhm. Mm. Mi niko sawa. Mi hata ukipiga yote, hata umwage na ndoo.
Hebu save.
Mm.
For the future.
Oh, sasa sisi tunataka help yako, sijui tutakufanya aje, utatusaidia aje tufike huko Mombasa, hata sisi tujaribu
Sasa unasema Doreen alikidnapiwa na Maxwell.
tu surprise na Maxwell.
Maxwell haujaona sura yake.
Hajulikani sura, lakini mimi nishaimwona sura, ni venye siwezi chora.
Unasema
Ase nyinyi akina Riaga mnajua sura yake.
Mimi najua sura yake vizuri, lakini sasa siwezi describe.
Kokolo pia aliniambia sijui sura yake vile anajua hivyo.
mm.
Sahii ukienda tuseme ati unataka kuonyesha mtu sura yake ama uende ati unataka kudescribe uchore, inapotea.
Mm.
Either imepotea kwa akili,
Like nini?
Kwani ni mashetani?
imepotea.
Sasa si ndio tunakwambia ni mashetani. Unaweza enda kumwandika hiyo sura kuchora vile mtu sema ati ako na macho ya red.
Hey.
Ukienda kuchora red, si unajua kuna ule mtu ule mwenye nyinyi investigator mnafanya nao kazi.
Sinajua hao wanachora. Yeah.
Yeah, so unaambia mtu inapotea, unamwambia tu huyu jamaa kuna nywele zimesimama hivi, akienda kuchora nywele imesimama, inajivuta inakuwa kiparangoto.
Huyu ukimwelezea sura inapotea kwa akili. Kuna siku alibeba picha yake hivi,
Sasa unashindwa
Mm.
anaenda kumwonyesha, kwenda kugeuza hivi, ikageuka mtu wake.
Mm.
mtu wake kwa picha
Akamnyonga.
Mm.
ikamnyonga.
Ah.
Siku nyingine ameenda kuonyesha tena mwingine picha ya Maxwell.
Mm.
Picha badala hiyo picha ikue ikajichange ikakuwa picha ya sambusa kubwa kwa hiyo picha, kama vile picha ukua.
Sasa sambusa, hiyo siku kwani Maxwell alikuwa ameamelewa.
Mhm.
Vitu wanafanyanga vitu zenye watu tufanyia ni maajabu like
Kwani huku kui mambo ni mingi aje? Juu Benja pia ilikuwa tu kitu kama hiyo.
juu tumejaribu, tumeomba, mi naye nimeomba mpaka nimechoka, mi nimekonda, nimeisha, nimekuwa mbaya.
Mm.
Tangu anifanye maajabu naendelea tu kurecover.
Mm.
Kila kitu tunafanya, wana find two way ya kutupata.
But the fans, thank you so much, nyinyi mmenisaidia sasa nasikia at least mbavu inajaribu kupona pona.
Mhm.
But haijapona sana, so bado juu sikuli vizuri manze, so kama unaona hii video unaona tu wenyewe mi sikuli vizuri, unaweza tu nisaidia but
Sijui haukuli vizuri.
Hebu acha hiyo mambo yako, tutaona kama tunaweza panga. Juu unajua nikikuwa huku nikifanya investigation, jua pale nilikuwa mambo ilifanyikanga, nikasimamishwa kazi. Lakini najua najuana na watu wawili watatu. Najua pale ulifanya kazi kuna wale watu unajua.
Anza kudirect.
Wanaweza kudirect. Sasa mimi nikiwapatia story, naweza waambia kuna rafiki yangu fulani, bibi yake alikidnapiwa na mtu anaitwa Maxwell, nasikia Maxwell ni mashetani. Sasa na huyu Maxwell alikidnap, wale alikidnap tu alikuwa peke yake.
Sasa ndio hapo hatujui sisi
Huyo hata unaweza pata alikuja tu akatokelezea akamshika hivi na wakaenda, na hivyo ndo story imeisha.
na ukapotelea ni mtu hata wewe na hii tumbo yako anakushika tu
Ana teleport.
Yeye hata asumbuki, anakuja tu anashika hivi na mnaenda.
hivi na mmeenda.
Msiniweke kwa mambo ya mashetani. Mashetani zilinifanyia mambo.
Na wewe mambo gani kwa tena?
Hey, hata tutafuta Benja atakuambia nimepitia mambo mengi sana.
Sasa
Lakini hapa tunaweza saidiana. Cha ndaona, unajua kuna marafiki wawili watatu wenye naweza ambia. Na Riaga ameripoti.
Obvious anaweza kuwa ameripoti, lakini sasa mapolisi
Lakini unajua hata ripoti, mapolisi hawezi kuamini. Hata najua utuamini.
hawezi kuamini. Ukiambia polisi ati bibi yako alidisappear tu.
We maybe utuamini juu ya Benja. Polisi ataenda hata atakucheka kufukuza, sema wewe ni wazimu.
Useme atasema unavutanga bangi. Sisi tumeenda tumeripoti na mbwa sisi siku hizi tunavuta bangi, tunakunywa pombe mpaka siku hizi mpaka wakakisu mtu huyu rafiki yangu of
Vijana siku hizi ni wabaya.
Sasa Maxwell alikiss huyu.
gay. Ah, eh, ashaimkiss.
Sio mimi we. Maxwell alikuwa anataka kukiss Mark.
Huyu.
Oh, alikuwa anataka kukiss Mark.
Hey, kwani Maxwell ni mende, ni gay?
Ah, like ni
Ana shape shift, anachukua sura ya mtu.
anaweza shape shift, anza kwa dema alale na wewe.
Watu wake pia wanachukua sura
Ah, mi
Anza kwa dema
ya watu.
asilale na mimi.
alale na huyu, so ni mtu tu.
Wasema lale na huyu lakini si mimi.
Si mimi.
Sasa sisi utatusaidiaje?
Kwani mbona mnanipoint? Kwani mimi nakaaje?
Utatusaidiaje bro? Tuone kama hiyo.
Sina nakwambia hapa kitu naweza fanya, naweza kuwasaidia, naweza wasaidia. Naweza ona venye tunaweza tafuta huyo Maxwell. Tujue link ya Maxwell ilitoka wapi. Unajua?
Maxwell amesoma na Kolo na huyo Riaga.
Na huo Riaga.
So
Sasa hao ndo wanajua, wanamjua kabisa. Sasa hao ndo wanaweza jua kutoka nyuma, ndo maana mbona Maxwell akuje achukue bibi yake.
Alikuwa Maxwell na Riaga. Sijui nisemaje. Maxwell alikuwa anataka bibi ya Riaga from school, college.
From kwani bibi ya oh, Riaga alisoma na
Eh, wamepatana sijui college eh. So hizo siku zote amekuwa tu akitaka bibi ya Riaga, so alimkidnap. Juu
So Maxwell alichange akakuwa jini.
sijui ilikuwaje
Ni tu cult
Ama Maxwell
juu yezi kwa alitoka naye labda alichange akakuwa Riaga, alafu akaingia kwa nyumba akachukua na akatoka naye
cult. Ni hizi cult.
Sasa unajua hapo hiyo yote Riaga na msema Riaga na nani? Na huyo na Kolo.
na Kolo eh,
Hao ndo wanajua hiyo, wanafaa waambiane hiyo story vizuri. Unaona?
Alafu unajua sahi anyone yoyote anasaidia Riaga ako kwa shida.
kwa shida.
Huyu aliingia asaidia Riaga.
Ndio niko kwa hii shida. Mi nilikuwa mnono sana, hata nyote mngekuwa mnaniona mngekuwa mnashinda.
Mimi niliingia nasaidia Kolo.
Niko tu natembeanga tu hivi.
Lakini
Sasa pia mimi nataka nikuje hivi sasa nikie kwa story tena nikonde.
Ah, wewe tunataka tu utusaidie kidogo juu at least
ndo sijui nikwambie, sijui tumwambie ama tumtrust kwanza tumwambie.
mwambie, usimwambie ile ya nyumba.
Wewe sasa tunaongelea mambo ya Riaga, unaniambia mambo ya naongelea mambo ya
Oh, sawa, nikadhani nataka kusema ile ya nyumba ya wewe kuchapwa.
Kwani bado Maxwell anawachapa?
kuwaribon.
Anachapanga watu vibaya.
Nyamaza wewe, stori za nyumba wacha.
Sawa.
Si mmoja mmoja ndo nijue story.
Sawa. Si huyu atakwambia.
Huyu anakupatia story ingine
Sasa nani ananipatia, nani anipatii?
Basi acha huyu akwambie juu huyu ndio ako na.
Wewe ndo ulikisiwa na Maxwell, wewe sema.
ile story ya Mark ndio alikisiwa na Maxwell. Ile story ya kuwaribon ya Kolo.
Sasa uiseme wewe ndio unaijua vizuri.
Sasa CI itafanya asitutrust.
Sasa wewe si wewe ndio umesema unataka kusema. Basi tusimwambie.
Nyi fanyeni hivi basi, msiseme mambo mengi, kitu tufanye, mtafute Riaga, Kolo, au ndo wanajua Maxwell venye watoke naye shule. Mbona Maxwell alikuwa anataka bibi ya Riaga? Maybe Maxwell ndio alianza kukatia msichana wa kwanza, unaona, huko wakikuwa college, unaona, maybe huyo msichana alikuwa girlfriend yake kwanza, baadaye baadaye akachana Maxwell akakujia Riaga, unaona. So hapo unajua mambo ni mengi. Unajua huwezi kuwa tu na kitu tu hivi ati leo ni nini na unaenda. Venye Maxwell amekuja amekukiss venye nasikia hapa. Unaona?
Sasa mbona una insist na hayo mambo ya kunikiss?
Si anakumbuka tu
Sasa alinikiss mimi.
Ama si nasema wewe ndio alikiss.
Ni Mark, anaitwa Mark, Mark.
Ni Mark, Mark.
Oh, Maxwell alikiss Mark.
Eh,
Kwani alitafuta
Eh, Mark ni ule rafiki yetu kishua. Alijibadilisha bibi ya Mark.
akakiss Mark? Ai, basi huyo Maxwell ni hatari.
Akakiss Mark. Eh, sasa
Kwani pia anataka Mark?
hapana, si hivyo. We tusaidie tu venye ni kazi yao tu.
ni tu kazi yao ya mashetani.
We tusaidie tu venye tutatoka from this place na venye tunaweza kuwa safe.
Wacha tuone vile tutafanya.
We sasa unatuduaje? Juu hapa pia
Mimi kitu naweza fanya venye mmesema, mi naweza wasaidia hapa pale nione hiyo connection yote venye imeenda. Unaona, juu kuna watu najua pia huko Mombasa niwaulize. Unajua pia unajua kama tujui jini nilimshika wakaenda Mombasa. Sasa ni Mombasa, Mombasa ni kubwa. Unaona? So maybe huko tuende tu. Unajua kitu kama huwezi fuatilia tu hivyo once pa tumefika ati ndio. Ah, hapana, lazima kuna strategy. So mimi ndawacha hivyo tu, nyinyi mjue, patane na huko, nikitapatana ndaangalia venye ndawasaidia. Si utapatana tu.
Sawa.
Mimi nakaa tu hapa mbele mkinitaka, nitaongea na Benja, nitawapatia namba yangu.
Okay, asante.
Si mshinde salama.
Sasa
Maxwell msime karibu, utashtuka, tulala na wewe.
mimi hiyo story una insist,
Chunga.
Sawa.
Bosco, ni nini huyu jamaa anashinda akisema story ya mimi? Kwani mimi nimeenda?
Mimi at least huyu naweza mtrust kidogo. Unajua sasa watu wanasema, "Eh, hapana msimtrust." No, but naweza mtrust juu na ni nishamkaribia niko na ako na alama hapa kama tu yangu. So unaona yangu nilipata accident hapa hii ni alama nilipata accident 2004. Nikiwa mtoto nilibondwanga mpaka nikaanguka kwa mtaro.
Wewe ulikuwa unakimbia kwa barabara ukifanya nini?
Sikuwa tu nakimbia, but thank you guys so much. Manze muendelee kutuombea. Doreen lazima atapatikana. Mimi I'm doing my best nisiingie kwa hizo stories za Riaga na kina Doreen and stuff, ndio nikuwe at least on safe side. But still najaribu, natafuta do za kufanya vitu zangu 1 2 3 4, nipate kanyumba, ka mattress, ka blanketi hivi, at least nipate vitu zingine zenye hazina swara. Juu blanket naye niko nayo hadi mattress, ndio. Bado tu mahali pa kuziweka ni nyumba. Natafuta single room, huko single room ni 2500. So nikilipa 10K nimelipa ya 4 months, ndio. Nikipata 10,000 nimelipa 4 months. But mimi hupenda 10,000 kama. But God atubariki, awabariki.
Unapenda 10,000 kama.
Simaka alikuwa mtu wa 10,000 na nikipiga 2500 times 4 ni 10,000. So Mungu awabariki sana. Kama wewe ni mpya umewatch video hadi saa hii mahali tumefika, please subscribe. Na Mungu anawapenda. Kwa wale wa spana, ndawapatia spana. Subscribe hapo, niambie umesubscribe nikupe spana kesho ama nikifika kwa nyumba wenyewe. So God bless you so much. We love you. Wewe ambia watu kitu moja ya mwisho alafu tuende.
I also love you.
Na utafute dem. Sio kwa noma.
Kama kuna mtu ananipenda hapo. Kolo aliniambia kuna watu wananitafuta. Kolo aliniambia ati kuna mtu ananitafuta, akamwambia sina simu. Lakini ni ukweli sina simu. Lakini kuna kitulutulu ingine hapo.
Kitululu.
Na line ingine hapo pia nilisaidiwa mahali.
So mtu atakupata na kupataje? Silo wape namba.
Sitasema namba hapa.
You know, usiseme. That is very dangerous. So
Si wewe utapatia hiyo namba. Sasa mtu yote akikuuliza.
Akiniomba namba yako nimpe. Kwenye kuna namba yangu ndio iko hapa chini. Inakunga somewhere hapa, ni wapi? Huku ama huku. Iko tu mahali.
Inakuanga hapa.
Hapo. Yeah, so namba ndio hii. And msubscribe, mcomment, mlike, mshare. Until we meet again, bye bye.